Binadamu angekuwa anashikilia riziki, basi watu wengi tungekufa kwa ajili ya njaa, ila Mwenyezi Mungu ndo anaongoza maisha yetu sisi. Tumeamka vipi, tunaendelea vipi, utapata nini? Ukitaka kujua hilo, emsikiliza kisa cha ostazi anachokihadisia, ujue kabisa Mungu yuko pamoja na sisi. Usione umelala njaa leo ukajua na kesho utalala njaa. Hapana, riziki mafungu saba. Naomba tumsikilize ustazi.
Kijana mmoja au bwana mmoja alikuwa safiri, akimbilia ndege, akiingia mlango umefungwa, kukaa kwenye siti, ubavuni kuna mtoto mdogo wa kike miaka 8. Akashtuka mtoto mdogo peke yake, hana mzazi, kama yeye mtu mzima tena mzazi, akasema lazima nimlinde huyu mtoto. Safari ilipoendelea, ndege kupaa, baada ya muda ikapigwa na dharba kubwa, ndege inayumba, watu wote wanalia na kuomba dua. Mtoto yule ametoa daftari lake, anachora michoro yake, akisema, akicheka. Huyu baba akashtuka, mtoto gani? Jini mtoto huyu, watu wanalia, huyu anachora, hata hana habari. Lakini ndege ilipotulia, yule mzee akamuuliza yule mtoto, wewe uliona vile ndege ilivyokuwa nafanya? Ndiyo. Uliona sisi tukilia na kuomba? Ndiyo. Mbona wewe ulikuwa huna wasiwasi? Alimwangalia kwa upole, alafu akamwambia, pilot wa ndege hii ni babangu, anaendesha ndege ni babangu, madamu naendeshwa na babangu sina wasiwasi. Mtoto anaamini kama aendeshwa na mzazi wake hana wasiwasi. Muumini una wasiwasi wa nini na anaendesha mambo? Huwa Allahul Aliyul Qadir Rabbuk.
Kama una ubongo uliotulia utakuwa umejifunza juu ya hiki kisa na umemwelewa sana ustazi.